Anajulikana kama Janet Otieno pamoja na Christina Shusho akizungumzia kuhusiana na kupokea kwako. Lakini mtazamaji wangu, mtenda mema hakosi wakosoaji, sawia na mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Zama hizi za simu na hata mitandao ya kijamii tunashuhudia watu wakitoa msaada huku kamera zikirekodi kila hatua. Walituasa na kusema kuwa sifa njema hujengwa kwa matendo mema. Na je, matendo mema yakitangazwa hadharani hupoteza thamani yake au bado hubaki kuwa mema kwa sababu yamebadilisha maisha ya anayesaidiwa? Si bure mtazamaji wangu, Katibu Geoffrey Mosiria ni wazi kuwa amejijengea jina kushuka mashinani, kusikiliza wananchi na hata kushughulikia changamoto zinazowakabili. Kunao wanaoamini kuwa hiyo ndio siri yake ya mafanikio yake. Atatujuza mengi studioni. Lakini upande mwingine wa sarafu nao upo. Kunao ambao wanasema kuwa kila msaada unapowekwa mbele ya kamera, basi huruma hugeuka maonesho. Wao huhoji kwamba wema hauhitaji panda la matangazo. Ndiyo kipimo cha mtu, si maneno. Ikiwa mwananchi amesaidiwa, basi mazingira yamesafishwa au shida imetatuliwa. Je, tuangalie kamera ama tuangalie matokeo? Je, tunapaswa kuwahukumu wanaorekodi matendo yao ya kusaidia ama tukubali kuwa katika zama za mitandao ya kijamii nuru haiwezi kufunikwa kwa kikapu? Wasemao walinoga na wakasema kwamba ukweli ni kama mafuta, daima huelea juu ya maji, na ikiwa nia ni njema, basi matendo yatajitetea yenyewe, na ikiwa ni maigizo, basi muda nao utaweka kila kitu wazi. Gumzo la Sato Jumamosi hii inavalia njuga swala hili zima. Mie siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika. Wanaouliza pachangu yuko wapi, yupo nyuma ya pazia. Bikazo naye yupo rada studioni. Je, wewe mtazamaji wangu? Lakini kikosi kizima cha Gumzo la Sato kipo studioni. Gumzo hoye! Leo mmechangamka. Na vile vile pia mtazamaji studioni hii leo ni fahari kwamba tuko naye katibu wa huduma huyo ambaye anajulikana kama Bwana Geoffrey Mosiria. Tuko naye pia Njoki. Njoki alisaidiwa na Geoffrey, na pia vile vile tuko naye Jared Ondieki, nafahamishwa kwamba yupo njiani, Triman atakuwa anafika kwa muda wote usio mrefu, na pia Elvis Masika, huyu pia alisaidiwa na katibu. Namwona Bikazo anataka notes zangu. Haya, wacha nikupatie, shikilia hapo.
Si zangu. Kuna nyingine.
Ehe. Haya, kunani jamani? Kunani Bikazo? Kunani? Haya, mtazamaji wangu, pia tumekuuliza swali katika mitandao ya kijamii. Hili swali mwelekezi unaweza tuwekea katika runinga yetu. Tumekuuliza swali katika mitandao ya kijamii, wanaosaidia watu wakiwa na kamera mkononi wana moyo wa dhahabu ama ni vipindire? Mnasemaje, ni vipindire ama wako na moyo wa dhahabu?
Nategemea.
Mumelipwa nyinyi. Karibu sana katibu, ni fahari kuwa na wewe studioni.
Yeah, asante sana. Yeah, thank you so much.
Ehe, kwa manufaa ya mtazamaji, labda wengi wanajua tumekuona sana katika mitandao ya kijamii, lakini tukijitosa sasa ndani ndani, wengi wanataka kujua ilikuwaje all of a sudden tunakuona sasa wewe ni mwana TikToker, umeingia ndani ya Facebook, umeingia ndani ya Instagram, unasema mimi ni mtu wa ground.
Yeah.
Hebu tujuze mengi.
Kwanza kama si televisheni ya NTV watu wangeweza kututizama.
Aha, NTV oye!
Mngekuwa mnatangaza news bila kamera, bila radio,
Naam.
Kweli.
wananchi wangepata ujumbe?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Wangepata? Nataka unijibu hilo.
Hawangepata.
Hawangepata.
So leo hii mi napofanya kazi aswa kuanzia nikiwa Pumwani kama administrator.
Naam.
We transformed Pumwani. Pale nilishika wezi watatu wa watoto na nikaeka kwenye rekodi, nikadocument, nikaeka kwenye mitandao ya kijamii na hata media wakachukua hiyo news.
Naam.
Tungefanya chini ya maji, watu wangejua kwamba kuna wezi wa watoto ili wachunge watoto?
Hawangefanya.
Hawangejua. So napo document, si haturekodi kwa sababu ya PR. Tuna rekodi kuelimisha watu, kuonyesha watu ile uozo iko katika society, kuambia watu kwamba kuna jambo fulani linatendeka hivi na vile, kwa sababu kuna wale wanafanya for PR, kuna wale wanachukua kamera wanaingia town, kama mwanadada fulani ambaye anatoka kutoka Ukambani.
Anataka kiti cha ni MCA nominated.
Mm.
Namuona anakuja town ananunulia vijana chai, anawanunulia pale, ana rekodi, anaweka kwa wall yake, watu wanamwambia God bless you.
Mm.
Umewanunulia chai, kesho wakikosa wataibia watu.
Wataiba. Mm.
Kwa sababu
Kwa hivyo unasema kwamba yeye akinunulia watu chai hasaidii.
ukitaka kusaidia mtu usimnunulie tu chakula hapo kamwacha, msaidie ubadilishe maisha yake.
Mm. Mm.
Ukiangalia huyu dada alikuwa ni street family.
Mm.
Huyu ni Martha Njoki na leo ako kwenye televisheni atajieleza ilikuwa ni kipindire ama ilikuwa ni true transformation.
Mm. Mm.
Lakini kuna hili swala ambalo wengi wanataka kujua, Bwana Geoffrey, haswa ni kitu gani ambacho wewe kilikupatia ule msukumo wa kusema kwamba sasa nimejitokeza kimasomaso, liwe liwalo, kwa sababu
Mm.
Wacha nikujibu hilo.
wengi wamekupinga na wengine wamekuwa na maswali.
Wacha nikujibu hilo.
Naam.
Nikiwa nafanya kazi katika Wizara ya Afya, kuna wagonjwa nilikuwa na rescue kutoka kwa streets nawapeleka katika hospitali, wanatibiwa, wanapona.
Mm. Mm.
Nilipopelekwa katika Wizara ya Mazingira, nilikuwa nasafisha jiji.
Naam.
Mm.
Nasafisha jiji, the same same day napata uchafu imeletwa hapo na street family ambaye amelala hapo, ameweka makao hapo.
Mm. Mm.
Tumefagia City Hall, hapo nje ya City Hall.
Naam.
Kidogo napata Martha Njoki amelala na gunia hapo na ameweka cartons na imechafuka.
Mm.
So nikimfukuza sijamsaidia.
Mm.
Lakini nikimtoa pale nimpeleke rehab, nimsaidie nibadilishe maisha, nitakuwa nimesafisha, hakutachafuliwa tena.
Mm. Mm.
So kilichonituma nianze kudocument ni kwamba kuna wale ambao wananchi ambao wako na roho ya kusaidia.
Naam.
Mm.
Wanapoona kwamba Mosiria alisaidia Martha Njoki akamtoa kwa street, akambadilisha, leo hii ni mwanadada ambaye wanaume wanapigania.
Mm. Mm. Mhm.
Kwenye restaurant mahali anafanya kazi, wanaume
Umesema wanaume wanampigania Njoki.
Mwanaume.
wanamtaka sasa kwa sababu yuwapendeza, amekuwa sasa material wife.
Ehe, manake amesafishika. Santa.
Unaona? Wanamtaka.
Mm.
Lakini akiwa kwenye street katika ile hali yake ya street family ambao wanaitwa chokora, hakuna mtu angetaka kumkaribia kwa sababu ya kwanza waogi, la pili ametumia mihadarati, la tatu anaongea vibaya, hajielewi, ni matusi na alikuwa yuanuka.
Ni kweli. Mm. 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 Mm.
Kuna kitu ambacho umekigusia ukasema kwamba wanaume wengi wanamuona Njoki wanamtaka sasa.
So sasa hivi wanamtaka.
Ehe, sasa hapo inanirudisha nyuma kidogo. Najua umeniharakisha katibu. Nilikuuliza hapo mwanzoni, katibu ni nani? Tunataka kumjua kwa undani. Je, pia yeye anatakwa ama kuna mtu nyumbani akiamka anamuita baby baby?
Okay. Oh. Katibu Mosiria, unaponiona hivi, I'm a father.
Mm.
Mimi ni baba.
Aha. Aha.
Yeah.
Nina watoto watatu.
Aha.
Mm.
I have three kids.
Mm.
I have a wife.
Mm.
Na nampenda sana because amenivumilia.
Naam.
Mm.
Mwanamke wako kukuvumilia unaenda kurescue watoto usiku sio kitu rahisi.
Mm. Ni kweli.
Unamwacha yeye mwenyewe amelala kwenye bedroom, baridi yote yampiga, wewe uko nje unapigwa nini?
Na baridi.
Baridi. Nyinyi wote mnapigwa
Nyote mwapigwa na baridi.
Na baridi.
baridi. Lakini tunaelewa kwamba
Maeneo tofauti tofauti.
Baridi oye.
nachokifanya anajua ni kitu nasaidia society.
Naam.
Mm.
Nikisaidia watu kama hawa, nikisaidia wale watoto wanadhulumiwa, inaleta baraka kwa watoto wetu ambao ni watoto wangu na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Inafanya watoto wetu wagonjeki, watoto wetu wateseki, hawakosi chakula.
Mm.
Nasema kwamba Mungu anawapiga
Mm.
So nachokifanya na sio mimi
tochi.
Roho safi, ni kweli.
hujipeleka kule, ni wito kutoka kwa Mungu.
Mm.
Nina historia. Hii kazi nilionayo leo hii haikutoka kwa binadamu, ilitoka kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
It's a journey. We'll get a time to discuss how I got this job.
Na we
Mm.
So,
mwenyewe ulipitia haya ama haya ni mambo tu umekumbana nayo?
ni mambo ambayo nimeona kwenye society na nimeona watu wakiteseka, na nilizaliwa familia ambayo babangu alikuwa na wake watatu, na napolizungumzia ni kwamba mkiwa in a polygamous family mnafundishwa kuishi pamoja na kusaidiana.
Mm. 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 Ni kweli.
Naam.
Na babangu na wazazi wetu walitufunza kwamba ukiona jirani yako anateseka, msikuwe mnakula chakula kwenu kwa nyumba na jirani walala njaa.
Mm. Mm.
So na mimi napotembea nimefanikiwa kusoma.
Mm.
Mimi ni namba 21. Jana ndio nilijua kwamba tuko 22. Unajua mzae alikuwa ameficha
Kwenu. Aha.
Mm.
kuna first born yako US.
Aha.
We.
Daughter yake first born. Jana ndio nilijua. Mimi naambia Buda, hebu niambie.
Mm.
Tuko 21 na mimi ndio last born 21. Akaniambia hapana, you are 22.
Eh.
Wavulana 12,
Mm.
Wasichana.
Wasichana 10.
Wasichana 10.
We.
So huyo step sister yangu, huyo firstborn, ningependa ni umeet nijue kwamba niko na dadangu, kwa sababu alitufunza kupendana.
Na hao watoto wote wa babako.
Wa babangu, na ako na bibi wangapi?
Wote.
Alikuwa na wake watatu.
Ehe.
Lakini hatujakuja kulizungumzia hilo.
Naam, naam.
Kweli, kweli.
Tutakuwa na wakati wa kulizungumzia hilo.
Ni kweli.
Na nilijua hayo tulipokuwa tunamzika yule nephew wangu aliyeaga, alikuwa askari anaitwa George Makori, ambaye
Pole.
Oh, poleni, poleni.
aliaga na alikuwa na wake, amezalisha wake wale walifika ni watoto watano. So ndani
Kwa hivyo, lakini wewe una mke mmoja.
mimi na mke mmoja,
Huwezi sema ukweli babu.
si ati siwezi sema ukweli.
Ah, hilo ni la siku nyingine.
Najua mke wangu ananitizama, ni wewe tu.
Manake unajua.
Unajua huwa wanashikwa pale kwa kusema sema jina.
Ni wewe tu.
Sema jina lake.
So mke wangu,
Hapo ndio shida. Labda kuna mwingine anaona tu ni yeye tu.
mimi niko na mke na watoto watatu na anajijua.
Anaitwa
Na mke wangu namficha kama password. Ukitaka kuona zile ndoa zimeanguka, ni zile wanaume wako kwenye TikTok, kwenye Facebook, wake wao wanajianika,
Naam.
Zinaongoza.
zinaanguka.
We imetulia.
Juzi nimeona kijana ameoana, anaitwa Mkamba, ameoa msichana.
Sasa hiyo wameachana.
Leo wameachana tena, kuna mwingine anaenda kuoa, anamwambia kwani hii syllabus inakimbia mbio sana.
Chichi.
Lakini turudi pale, mimi ni mzazi, nina familia, mimi ni mfanyikazi wa serikali
Aya, sawa. Ehe, turudi kwa mada. Haya.
Hongera, hongera.
ambaye napeana huduma. Nimefanya hii kazi for more than 10 years, niko na experience ya public service, to serve in government.
Naam.
So when I help these people, I don't do it for PR. I feel their pain. I'm a human being. I feel the suffering they undergo. I always ask myself, ikiwa hawa wanaishi kwa street na mimi nikipigwa na baridi mapua yafungana, ile upepo, ile uchafu, wao wanayapitia yepi? Ndiposa nikasema fungu la 10 bara nipeleke kwenye kanisa, na si mapasta wote ndio wabaya. Kuna wale wachache ambao ndio wabaya.
Wabaya.
So bara nipeleke kwenye kanisa, wacha tu nipeleke kwenye streets kwa sababu
Kwa
Kumaanisha zile hela ambazo unazitumia kuwasaidia zote huwa ni zako.
ni zangu. Ni zangu. Na pia kuna wale marafiki wa Kenya wachache ambao watasema, huyo mtu hii
Hakuna hela ambayo unatoa kwa Wakenya.
well wishers.
nimeona ako fiti, mpatie hii na hii.
Mpatie.
Kuna hiyo 1 2. But what I'll say is this. Me as a person, I do it from my heart. Hakuna mtu ata sacrifice fungu la 10 kwa sababu nilikuwa nalipeleka kwenye kanisa. Lakini ukiangalia kwenye makanisa mengi machache, kuna yale machache mengi, makanisa mengi wanafanya kazi mzuri, lakini kuna yale machache watu kazi yao ni kutapeli watu.
Machache wanalipa
Mtu anaendelea na Lexus V8, anaishi maisha mzuri, anaishi kiutajiri, lakini ukiangalia yeye mwenyewe
washirika. Washirika.
Naam.
atendi yale matendo ya kidini.
Haya, wacha tumsikize Njoki. Njoki, Bwana Mosiria amegusia kwamba ulikuwa wewe ni baadhi ya zile familia ambazo zinarandaranda mitaani.
Huyo alikuwa champe.
Champe ndo kusema nini jamani?
Champene, wajua sisi ni wapwani.
Street family. Wanaitwanga champe, machampe ama chokora.
Champe. Oh, machampezi. Ehe. Njoki, ilikuwa vipi?
Hata kuna mwingine amefika pale Treeman na anaendelea na urasta yake.
Namuona Triman anaingia.
Nilimwambia aache urasta kidogo, lakini ni kama tutamsaidia huko mbele mbele, lakini tumemsaidia.
Haya, tumsikize Njoki.
Habari yenu?
Nzuri.
Nzuri.
Nawapenda sana.
Sauti kidogo.
Napenda Mosiria sana. Aliniokolea pale singeweza. Ni kunipata stress, ananiokota, ananifanya mimi ni kama mtoto wake. Akaniosha, sikukuanga hivi, akaniosha miaka 10.
Ulikuwa umeishi streets miaka mingapi?
Wow.
Ya, nimeteseka, nimeteseka. Sasa nikaamua nitapotelea kwa upande yake. Nikaendanga nikaanza kulalanga street hapo City Hall.
Haya.
Ndio God akamteremkia, ndio akakuja akaniokota hapo. Kitu ya kwanza akaniuliza, unaitwa nani? Mother Njoki. Utakula nini? Ugali ya samaki. Haya, before unibaie nguo, unipeleke nikaoge.
Oh.
Akafanyanga hivyo hivyo, bado akanilipia hoteli. Nilikuwa nalala wiki 3. Yeah.
Njoki, umetuharakisha sana. Ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe mwenyewe ukajipata streets?
Ni ile tu station ya kufikiria naenda wapi, naelekea wapi, ndio kitu tu ikatuma nifie tu.
Shikilia microphone.
Yeah.
Kufyetu ndo kuishi huko.
Ya, ni
Kiswahili.
Huo ni champe,
kuchizia, yani sisikii
Oh, kufyetu ni
unajua?
kitu. Ya,
kuchizi.
Alichizi akajipata kwa street.
kuchizia yani.
Leo
Nikajipata.
La kwanza maybe nimsaidie.
mnanifunza sheng.
Mm.
Aliweza kupeleka watoto wake miaka 8 iliyopita, almost 8 years, kwa children's home.
Mm. Oh.
Akawadamp huko na akatoroka kwa sababu alienda kumshika akatoroka.
Oh, akakimbia. Mm.
Alafu kwa hiyo miaka 8 amekaa pale, watoto hawajaimuona, wakajua mama yao aliaga dunia.
Mm. Dunia.
Hata yeye mwenyewe alisahau mahali aliacha watoto wake, lakini anajua ni Mwihoko.
Yeah.
Mm.
So baada ya kumpeleka through the process, unajua wakati nilimsaidia nikamuosha, nikamvalisha vizuri, akakula samaki, nikampeleka kwa hoteli analala kila siku namlipia, nilikuwa na nia ya kumfungulia biashara.
Mm. Mm. Mm.
Lakini
Kwa nini ungemtafutia nyumba?
Oh.
Kwa nini uko umpeleke katika hoteli?
ndio nataka kueleza.
Ehe.
Unajua huyu ni mtu umemtoa kwa street.
Mm.
La kwanza lazima ujue kama anaweza ishi kwa nyumba. Kwa sababu pale kwa street unampeleka kwa hoteli ukiendelea kumonitor.
Yes.
Kila siku, sababu kazi yangu ilikuwa mostly ya field environment, nikienda kusafisha mahali niko na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Alafu tukiwa pale anafika anajisahau, anaanza kukimbia, anaenda kuokota makaratasi, anasema yeye anaenda kupima tuchupa. Tukaona kweli anahitaji asaidike.
Mm.
Ndiposa nikampeleka pale Rapid Rehabilitation Center for Addictions pale Kahawa, mtaenda mconfirm.
Mm. Mm.
Tukifika pale akaona kitanda, tukamwambia hii ni hoteli nyingine tumekuleta.
Mm.
Hakujua kwamba ni rehab.
Mm.
Kuingia pale hata hakuwa anajielewa, hata hajui vile alifika. Yaani tulimpeleka katika ile hali ya kumwambia tunatembea sasa, utakuwa unafanya na mimi kazi.
Mm. Mm. Mm.
Na yeye akaona yenyewe amepata mtu.
Mm.
Lakini tukiwa pale bara anasema watoto wangu, unasikia watoto wangu nimalize niende nipande flowers.
Okay. Mm.
Na mwiga vile alikuwa anaongea.
Mm.
Nikitoka hapo twende uninunulie nguo smart.
Mm.
Ango smart.
Mm.
Alikuwa ananiita ango smart.
Mm.
So katika hiyo hali tukampeleka pale rehab, akaanza treatment, nikakuwa na mvisit kama ndugu yake mkubwa, kama mzazi wake, sababu kwa street hana mtu ambaye alikuwa kama mzazi.
Mm. Mm.
Na tukatembea na hii safari
Aha.
Mm.
hadi pale alipohitimu,
Naam.
Mm.
akakuwa sasa yeye ndiye ana welcome wengine wenye wanakuja.
Yeah.
Mm.
Mpaka watu wanasema wewe ndio ulifanya tuletwe hapa. Lakini wakikuja wanaingia, wanakuwa marafiki,
Mm.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo Njoki, uko sawa sasa?
anawasaidia.
Niko sawa.
Mm.
Session yenye niko nayo sasa ni ya kujenga maisha.
Unafanya nini?
Mm.
Baba amenishikilia, amenipatia hata kazi nafanya hapa
Unafanya kazi gani?
Meat Lovers.
Meat Lovers.
Mm.
Ndio nafanyanga kazi.
Oh.
Mkitaka kukuja mtanipata huko, nawakaribisha na wapatia mimi.
Na watoto wako ulikutana nao?
Ya, nawaendanga kwa wiki.
Wacha nikueleze story sasa. Huyu
Ehe, kidogo tu Mosiria. Ehe, ati?
Kwa wiki baba ananipatianga do, naenda kuwaona ama ananibeba tunaenda na yeye.
Oh.
Ilikuwa vipi?
Ilikuwa mara ya kwanza sikukuwa najua wako wapi.
mara ya kwanza kupatana watoto waeleze.
Mm.
Mara ya kwanza nilikumbukanga watoto wangu nikiwa rehab.
Oh.
Miezi 3.
Mm.
Baba ameniafford miezi 3 za kwanza ndio nikumbuke kila kitu, ananilipia shindano, ananilipia madawa na naweza kutritiwa mzuri yani hata ile matunda napelekewa huko Rapid ni baba anapatia na do.
Mm. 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 Mm.
Sasa hii kukakaa mwezi wa 4 ndio sasa nilikumbuka watoto, ndio nilianza kuambia baba niko na watoto.
Mm.
Baba aniambia wako wapi, unakumbuka wako wapi?
Mm.
Namwambia yeye Mwihoko. Tunaenda tunazurura tunazurura hatupati.
Mm.
Tunakaa mwezi mwingine bado. Baba akaniambia usikufe huu, ikiwa unajua wako Mwihoko tutawapata.
Mm.
Haya, tukakaa wiki 2 bado akakuja akanichukua na wenzake, tunaenda tukatafuta huko tukatafuta tukapata.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Naam, tumpigeni makofi Njoki. Angalau anasema kwamba sasa ako na kibarua, uko na kidogo cha kutia mfukoni.
Yeah.
Mm.
Na ukiniruhusu pia Elvis, ilikuwa vipi?
Kweli.
Story yako ni gani? Chukua hiyo mikrofoni. Naam.
Okay, hello, hello.
Sauti, sauti, sauti.
Sasa hapana, no.
Ehe.
Okay,
Shikilia mikrofoni kaka, karibu na mdomo. Naam.
hivyo.
Ehe, ehe.
Okay, so mimi okay, first of all mi ndo first born kwetu. I'm the first born, niko na miaka 23.
Mm. Mm.
Na after nimemaliza shule, the first thing nilifanya nikachukua mamangu juu pale alikuwa anakaa situation haikuwa mzuri vile. Nilikuwa nikienda shule nalia tu hadi nashindwa kusoma.
Mm.
So nikapata kibarua, nikakuwa naendanga na baiskeli, nitafuta tu kwanza nyumba ya mabati. Then tukaanza kuishi na mamangu hapo hivyo. Namwacha, naenda kibarua, narudi jioni napata ako hapo amejiendea haja, hakuna mtu wa kumwangalia, nyumba ina stima. So Nikakuwa najaribu ku reach out hao watu wa media, most of the people au maceleb, najaribu natuma na naingia kwa inbox zao, najaribu naingia na mom live, but hakuna change. So one day, one time, juu my brother and my sister tumelelewa kwa children's home first of all. So my father, my brother and my sister hao walikuwa wako shule. So one day, one time, nikiwa nime give up, like nime give up kabisa, naona mambo yananikulia ngumu, like nime give up kabisa, nikaambia tu God, nikachukua namba ya Mosiria, hadi sijui ilitoa namna gani. So nikapiga tukiwa break time, nikapiga juu nimezoea napiganga za watu wengine inalia but hawashiki, ndio namba ni yake but haishikwi.
Asichukuliwe.
So hii naongea mbele ya Mungu, nilipiga simu, like piga simu na nikarusha hapo kando, acha ilie vile imezoea kulia, then ikatike. So nikaona imeshikwa, nikashtuka kwanza, nikaangalia mwenye alikuwa karibu naye, akaniuliza shida ni nini. Nikaamka nikaenda the other side, nikamuuliza halo, naongea na Mosiria? Akaniambia nieleze. Nikamwambia, so nikamwelezea tu story yangu, nikamwelezea venye iko, akaniambia ni sawa, dakika tu mbili nakupigia. Nikajua hapo nimepigwa lugha. Nikajua hiyo pigwa lugha. So akaniambia tena, akapiga akaniambia nini, account yangu iko na shida kidogo, organize na umeenda kutumia namba. Sasa akanitumia namba ya Swale Swale, then akaniambia mtu organize na huyu, then tutakuja. So venye Mosiria alikuja, at least mimi naweza sema tu nimeona mkono wa Mungu. At least saizi mama kwa hospitali bado naendelea kushughulikiwa na mimi kitu.
Alikuwa anaugua nini?
Okay, ilikuja ikapatikana. Okay, mimi kwanza hadi nisia kulia. Mimi kwanza Mosiria manze, acha tu nikushukuru tu, Mungu akubariki. Mimi mamangu angekufa kama sijui nimemkula.
Amen. Amen.
My mom alikuwa na brain tumor kama tatu zilikuwa zimegrow. Like saizi ndio nimejua, unaona.
Oh.
So my mama angeenda hivyo like sijui chochote, unaona. Mimi nilikuwa niko neglected. So mimi ndio nilikuwa nang'ang'ana ndugu yangu, dada yangu, mimi hivi niko hivi, unaona. Na mimi nasema Mosiria manze, unafanya kazi nzuri na umenimotivate hadi mimi naomba one day one time pia mimi Mosiria nitakuja kusema mbele ya watu, nasaidia watu, as in that's what I'm working towards.
Amen. Amen.
So yeah.
Hebu eleze tulipofika, ulikuwa una chochote, mamako alikuwa anaenda mamako.
Mosiria, umebadilika ukakuwa sasa mwanahabari. Kazini.
Ya, nataka awaeleze story vile ilikuwa ndio watu waseme kwamba ni vipindire.
Enyewe kweli.
Unajua hajaeleza, tunataka eleze vile ilikuwa watu
Haya, ngoja hata
Okay.
waseme ni vipindire.
tunamuuliza na hili swali. Unahisi kana kwamba huyu ni moyo wa dhahabu ama ni kipindire?
Okay, mimi mbele za Mungu, Mungu wangu mimi naabudu this guy. Huyu msee ni ukweli. As in, sasa tunasema kufurahisha mheshimiwa.
Amen. Amen. Amen.
As in, mimi naongea mbele ya Mungu, unaona.
Amen.
Hadi mama wangu ananiuliza, na ule Ruto. Unajua yeye kwa nini anajuanga nani ndio Orezo, unaona. Mimi nilimwambianga Orezo alikuja kumkoa.
Oh, huyo anakaa rahisi.
Sasa anajuanga huyu ndo Orezo, unaona.
Oh, huenda akawa.
So mimi story yangu ni story nyingine kusema tu kweli. Mimi after tumelelewa children, so my mama aliona anaenda kugonjeka na alikuwa ana stay with my shosho, which my shosho hajiwezi. So my mom akatutafutia children's home tukiwa watatu. So tukiwa hapo hivyo children's home, yeye alikuwa anaishi na my shosho huko hivyo. Sasa mimi ndio nilikuwa mkubwa, nikitoka shule napitia huko naona the situation, nasikia nalia, nikienda shule nashindwa concentrate, nashangaa yenyewe Mungu nilikosea wapi. Nikirudi napata the situation inaendelea ku worse and worse and worse and concentrate.
Haya.
So after hapo ndo nikachukuanga nyumba nikamchukua. Yeah, nikaanza kumsaidia saidia hivyo tu, tunateseka na yeye, natoka na mimi mwenyewe namuosha, unaona, nampatia chakula, nilikuwa namfanyia vitu mpaka to an extent that mamangu nikimguza anafikiria vibaya, anashangaa huyu mtoto.
Kwa hivyo sasa mama hivi sasa tunavyozungumza anaendelea vipi?
Unaona? Yeah. Yeah, for now mama at least anaongea, anatamka, ingawaje challenge niko nayo na sikuambia mheshimiwa. Challenge niko nayo utakwenda kumuona mama ako hapo hivyo, chakula hawezi fanya anything, but at least anaongea, anajua ni Elvis, anatamka vizuri na yeah, na nini mheshimiwa, pia sijakwambia manzi, nitamwambia.
Haya. Naam. Aya. Utamwambia baada ya mapumziko.
Tamwambia after break.
Sasa.
Mtazamaji wangu, unajua tena Gumzo la Sato ni kipindi ambacho kinakimbia sana. Kwa hivyo tunaweza kosa muda wa kuzungumzia mambo yote, lakini hii leo tunazungumzia swala zima la hawa ambao wanatoa msaada. Je, wakitumia kamera ni moyo wa dhahabu ama ni vipindire? Baada ya mapumziko mafupi, mtazamaji wangu, tutarudi hapa hapa studioni. Tunaye Triman ambaye pia vile vile alipatikana na Katibu Geoffrey Mosiria, atueleze ilikuwa vipi na pia tusikie sauti yake Bikazo. Lakini ni Gumzo la Sato. Haya, tuelekeni mapumzikoni.
We should learn to give people their flowers, mazee. Kama kuna mtu tunafaa kuwa tuna celebrate ni Mosiria, man. Mungu alitufanyia favor kutuletea Mkisii. Mkisii sasa amekuwa akifanya kazi ya police station. Ukikuwa na issue inahitaji attention ya gava, unaenda kwa Mkisii, kwa Mosiria instead uende stage. We should learn to appreciate people, mazee. Mungu na wale watu wenye wamesaidika kwa mkono ya huyu boy ni watu wengi sana. Watu wengi jo. Hata kama kuna mahali huyu jamaa anafikaga anachapa moves zingine mbovu, huyu jamaa ni wa kishua, eh?
Bwana Mosiria, pokea maua yako, mpigeni makofi. Hizo ni moves gani mbovu hizo?
Dunia yote haiwezi kupenda buda.
Hakuna moves mbovu. Unajua kila mtu ako na opinion yake wakati unapofanya kazi yako. Na kama wakati nilitoa Treeman juu ya mti, kuna wale walisema ni vipindi. Lakini wakati Treeman mwenyewe alinieleza vile ameteseka kwa street, ndiye afikie kuishi juu ya mti. So kuna wale wanasema ni vipindi. But finally me I did my part. Nikahakikisha napomtoa kwa mti tumtafutie mahali aishi, tumtafutie source of income. Na kuna hiyo source of income. Wakati nilitoa huyo dada, wengi walifikiria ni vipindi. Wakati nienda kusaidia Elvis, mamaka akiwa mgonjwa, nilifika pale nikamwambia mimi ile kitu niko nao, niko na tool tu moja. Niko na hii simu na niko na hii platform ya watu. Give out your number. Alichangiwa almost 200,000. How much was it? 190,000. Hiyo pesa alipochangiwa aliweza kuenda tukachukulia mamake wheelchair. Sababu alikuwa yeye kijana anampanguza mamake uchi wa mamake, kumpanguza kinyesi, haja kubwa haja ndogo. Tulimnunulia hiyo wheelchair yenye iko na choo. Anajisaidia hapo, alafu akatafuta nyumba yenye iko mzuri, akatoka mahali alikuwa anaishi sababu huko watu walikuwa wamemchukia hata hataki kuwaona. Akaenda mahali community ilimuaccept, mamake aka create friends. Kisha alikuwa ameanza ku pick up, tena akaanguka chini. Ndio Elvis tukamwadvise mpeleke KNH. Kufika KNH ndio sasa amekuja kuambiwa mama ako na brain Tumor.
Ako na brain tumor. Bwana Mosiria, shikilia hapo. Mtazamaji, tulikujuza kwamba tukitoka mapumzikoni tuko naye Treeman. Treeman alipatikana kwenye mti. Nakumbuka kwamba ilitamba sana katika mitandao ya kijamii kwamba alikuwa amejenga nyumba yake juu ya mti. Treeman, karibu sana studioni, pole sana. Naona umejawa sana na hisia.
Respect.
Respect.
Na ninawaheshimu kinyama sana.
Wagwan.
Sawa.
Sababu damu ndio mtu.
Haya keti. Haya keti.
Kitambo sijapata wanadamu, kitambo sijapata watu, kwanza nijue mtu.
Shikilia microphone.
Ni kweli.
Kabla mtu nimjue, nijue watu. Kwa hivyo nikipatikana na Bwana Mosiria mahali nilipatikana,
Ulikuwa wapi? Kwenye mti?
Barabara ya Jogoo Road, Mombasa Road, Juja Road, hakuna barabara sija Thika Road, mpaka wale wa patrol wanajuanga kuna wasimu fulani anakujanga anaweka kibanda yake hapo, na natulia hapo na pole kwa ninapendanga sana kushikisha kuma kukura miraa.
Na leo ilikuwa ni weekend, alikuwa anachana.
Na miraa yangu ndio imenituma nimefika mahali niko.
Aya, kwa hivyo sasa Bwana Mosiria alikupata wapi haswa?
Ni kama kuota, ni kama kujua ni ukweli, lakini Bwana Mosiria alinitoa juu ya miti na alinikuta, niliambiwa hata na majirani. Kuna mwenye alikuwa amesema yeye ndio mwenye kiota, lakini kiota aliambiwa ingie, alichanganyikiwa. Mimi Bwana Mosiria nilimkaribisha mpaka nikampea kiti
Ndani ya
Hapo juu ya
ndani ya kiota,
Nilipanda juu.
Hapo juu ya mti.
Ndani ya kiota nilimpea mpaka kiti huyu, nikamwambia hapa ni kwangu na nina kila shughuli zangu ndogo naweza fanya hapo, lakini unajua mwanadamu ni mwanadamu. Wenzangu wenye anakuona ati unafanya shughuli zako, kesho wanatafuta kukufuta.
Hebu nikuulize Bwana Treeman, ni kitu gani haswa kilikufanya wewe ukajenga nyumba, tuseme kiota juu ya kiti, juu ya mti? Kunradhi.
Kwani mimi na ndege nani ako na thinking capacity ya kutosha?
Ni mwanadamu.
Respect. Mwanadamu ako na Ako na akili kuliko
Mwanadamu.
Mnyama.
Mnyama.
Ndio hizo picha mtazamaji mnaziona mtandaoni.
Nilikuwa nikikaa mahali nikitengeneza vitu pale, nilikuwa mpaka nimetengeneza store ya kuweka mali yangu.
Oh,
Mali gani?
oh.
Ile ya kupima.
Kurokota, mimi ni mtu wa kurokota.
Oh. Oh.
Kwa hivyo nikirokota kachuma, nikirokota nini, nikirokota naenda naweka wapi?
Hauna familia?
Mm.
Sijawahi oa ama kuolewa.
Ah,
Huwezi olewa,
Sijaoa na
babu.
lazima uoe.
sijaoa. Yani for example,
Oh.
Na ndugu zako, wazazi wako?
mzazi wangu alikufa kama sijui kifo ni nini.
Oh.
My real mom alikufa nikiwa sijui kifo nini.
Oh. Mm.
Sasa my mother akiwa amekufa pale, yani ni emotion moja naogopa kuongea.
Mm.
Aya, sawa.
Oh.
Pole sana kaka. Pole. Mosiria.
Na sasa huyu bwana Mosiria amekuwa kama my fathers in Nairobi, yani siwezi taka anikosee ama nimkosee.
Oh. Oh.
Unaishi wapi sasa?
Naishi Sauli Moyo,
Unafanya nini?
nauza gari in Sialkot Motors na pole pole.
Mm.
Sasa ndio na kampeni siko hapa karibu, niko na Prado 79
Mm.
Uko na Prado
We, wenye
79
zako?
wanataka magari, wenye
Zenye anauza.
zenye nauza saa hii.
anauza zitanunuliwa watu wa
Yeye sasa ndio muuzaji.
Nataka mavijana wa kukimbia kufanya shughuli yao, kutafuta mwananchi ili aweze kukupatia hii na hii.
kampeni. Mm. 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 Mm.
Kuja nikupe miguu zako 30 upige shughuli.
Ndio hiyo.
Vile umepiga luku hivi unakaa smart sana Triman. Kuna wakati ungefikiria kwamba labda ungejiona hivi?
Nisiogope Mungu ama nisiogope mwanadamu.
Mm.
Kitu ya kwanza mwanadamu, wewe utaniangalia uniaje?
Mm. Mm.
Nimekuambia, unajua kofia yenye nilikuwa navaa kitambo, kuna wase fulani tsunami.
Mm. Mm.
Tsunami ni soko ya Mogoka. Soko ya Mogoka, mimi nilikuwa nafaanga kofia ya gunia.
Oh, naelewa. Mm.
Na umeibeba.
Watu wote wanasemanga huyu jamaa ni ukoo wa Mordekai.
Mm.
Mordekai unajua alivaa gunia.
Kwenye Biblia.
Kwa hivyo hungewahi jiona kama ungevaa hizi nguo
Respect. Sikukuwa navaa kofia ingine.
Oh.
Leo niko na kofia nimejibebea kwa mfuko,
kali?
Mm.
Aha.
lakini gunia yangu
Iko.
Mm.
Hebu tuione. Mpigeni makofi le jamani.
hii
Bikazo.
Amina.
ndio ilikuwanga gunia yangu.
Ah, hiyo ndio kofia.
Oh.
Ah.
Napenda kuvaa sana.
Ah.
Ah.
Dakika 2 kutengeneza kofia.
Aha.
Mm.
Haya. Akiendelea kututengenezea kofia.
Ni hivyo.
Hii ndio kofia yangu.
Aha.
Oh.
Naipiga Prada.
Aya, shikilia mikrofoni.
Oh.
Naipiga Prada.
Lakini leo uko na kofia nzuri.
Mafuta ya Geoffrey Mosiria.
Aya, sawa.
Haya sawa. Haya toa sasa hivi.
Bwana Mosiria,
Hiyo ndio mafuta mimi nimejipaka.
Haya toa hiyo sasa, toa hiyo.
toa hiyo gunia sasa.
Hiyo hata haistahili tena hiyo.
Uko ni kitambo, sasa wewe ni mtu
Huko ni
Yaani
Sasa
kitambo.
mpya.
anajikumbusha, sasa unaona akikumbuka hata kuwa
Kweli. Ni kweli.
Haya.
Mm.
anaamini atakuwa kwa TV, analia machozi.
Mm.
Haya, niko na dakika moja kabla
Mm.
yes,
hatujaenda katika taarifa za NTV Weekend. Bikazo, tujasikia sauti yako.
Ni kweli. Mimi hata nafurahia sana kwa sababu siku zote chanda chema huvalishwa pete.
respect,
Na nikisikiza haswa historia vile huyu babu alianza, hii ni talanta ambayo alizaliwa nayo na huwezi toa.
respect.
Anakwambia alijaribu kabisa ama aliponyesha watoto watatu Pumwani waliokuwa wanaibwa na akashika waizi watatu.
Naam.
Hili ni jambo ambalo alilianza zamani hata kabla sisi tujue. Mimi nimemjua tu sasa hivi vile sasa anaokoa, akaokoa yule baba akampa tikiti arudi, lakini hakuenda kwao, akabaki country bus, akarudi akamweka katika hoteli. Si kila roho inaweza yafanya haya, na sio kila wenye wako kwa mitandao wanafanya ya sawa.
Tukimalizia. Haya.
Kwa hivyo kama jambo linaonekana na linafanyika vizuri, basi kila mmoja apewe kongole yake kwa kazi yake anayofanya.
Haya, mpigeni makofi Bikazo pia.
Mm.
Leo ni siku ya makofi, mtazamaji wangu. Gumzo haijaisha, tunamaliza taarifa za NTV Weekendi, alafu tutarudi papa hapa. Alafu nafahamishwa jamani, leo kuna mambo mengi. Kuna ule pia ameleta keki akasema lazima Bwana Mosiria aonje keki yake. Ehe, zote hizo tutazifanya ndani ya Gumzo la Sato.
Ziko hapa.
Lakini Kwa sasa tuelekee mapumzikoni tukijitayarisha kwa taarifa za NTV Weekend. Mtazamaji wangu, tumerudi katika awamu yetu ya pili ndani ya Gumzo la Sato, na wale ambao wameniuliza jamani, Pacha yuko wapi? Hatimaye amefika. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyuma ya mitambo kidogo nikipika kupakua, sasa tumekuja kula.
Matambo nyuma ya mitambo.
Nikifanya mambo tangia kitambo. Tena bila vijimambo.
Aha, twende.
Kwa maana ndani ya Yesu hakuna majigambo.
Kuna okay.
Vile mlifunzwa na Leonard Mambo.
Mbotela.
Yeah.
Watela. Haya basi, mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia swala zima la watu ambao wanatoa misaada na tukauliza jamani, ni moyo wa dhahabu ama ni vipindire? Sasa bwana mmoja wa vipindire tayari ashaingia studioni. Wewe ukisaidia watu, ukipiga picha, huwa unatoa kwenye moyo wako ama ni kipindire?
Naam. Mimi natoa mfukoni, sitoi moyoni.
Oh.
Maana mfuko ndo huo unaumia wakati wa kusaidia. Lakini kwa kifupi ni kwamba mimi naona kuna njia mbili ambazo naweza kutazama hili swala.
Naam. Naam.
Moja, kuna mtu kufanya mpaka ikazidi ikawa vipindire, na nyingine pia ni muhimu ili wengine waone, wajifunze, ili nao pia wafanye kama wewe.
Anachokifanya katibu ni kipindire ama unaonaje?
Katibu kuna kwengine anafanya wengine waige, lakini kuna kwengine naona pia kuna mbwembwe nyingi katibu.
Kama wapi?
Kama gani? Kama gani? Sema hiyo.
Twende kazi.
Kwa mfano kama kuna wale ile ya mwisho ile ya wale watoto wale.
Wagani hao?
Hebu nikumbuke wale watoto walikuwa wanafanya nini?
Yule alikuwa na mimba.
Yule wa kuchapwa, yule mtoto wa kuchapwa na mwalimu.
Mtoto aliyechapwa na mwalimu.
Kuna watu wengi walisema kwamba ilionyesha kwa sababu ya kumwanika hata anavyomkaripia mwalimu wake, watu walijiuliza atarudi vipi kwa yule mwalimu hata kama wamesameana asome. Pengine yale yangekuwa sirini, usimpatie simu aweze kumkaripia mwalimu moja kwa moja. Wengi walizungumza hivyo kwenye mtandao.
La kwanza,
Naam.
Microphone.
hakuna mwalimu anaruhusiwa kupiga mtoto kama mnyama. Kichapo cha umbwa. Alichomfanyia yule mwalimu ni unyama. Na kulingana na mwanafunzi anasema kwamba walikuwa wanapigania girlfriend na mwalimu. So ni watu wako ligi moja, kwa sababu mwalimu kujirudisha kwa ligi ya kung'ang'ania girlfriend na mwanafunzi, hiyo ni ligi moja.
Lakini hatukuthibitisha hilo katibu.
Leo hii nataka kueleza, leo hii wameenda kushika mwalimu shuleni. Mwalimu akamobilize goons. Goons na aka-incite some student.
Kesi hiyo hiyo.
Hiyo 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 leo.
Naam.
Kama mwalimu hakuwa anakosa, mbona alikataa kwenda polisi alipoitwa? Ameendewa shuleni, wamemobilize goons watishie mama kwamba mama a withdraw kesi. Iweje mwalimu? Na hilo nafuatilia na waziri wa elimu, Mheshimiwa Migos.
Naam.
Huyo mwalimu aweze kuchukuliwa hatua. How do you mobilize goons to come and try to harass the mother of the child? Again, how do you, mpaka wako na WhatsApp group wameform kwamba huyo kijana wamwattack kulingana na mama alivyonieleza.
Kwa hivyo katibu, unaona yule mwanafunzi kupiga simu alafu kuiweka moja kwa moja mubashara ile simu, huoni kama ilikuwa kumdhalilisha mwalimu mkuu katibu?
So huyo ni mimi ndio nilimpatia wazungumze na mwalimu. Si kumdhalilisha mwalimu. Mwalimu mwenyewe kama angekuwa na heshima zake angepigana na mwanafunzi, kumpiga mbele ya girlfriend, anamwambia ati sasa angalia huyu ndio boyfriend ulikuwa unataka akusaidie. Angalia vile tunamchapa. Sio ilikuwa ni revenge mission, kumuonyesha kwamba yeye ndio mwenye nguvu. So what is there, walimu wakuwe na heshima, wakuwe na nidhamu, wakuwe kielelezo. Leo hii watoto wanachoma mashule kwa sababu walimu wamejiloa, wako level moja na watoto.
Naam. Wamejishusha. Nina swali jingine katibu, hapo hapo tu kwamba katika visa vyako vyote vya kusaidia kuvinakili na kuvipeperusha hewani, vingine vinafananishwa na kisa cha bwana Mike Sonko pale juzi kugawanyia pesa wale
Yeah.
Pesa kwa wale wanafunzi.
wasichana.
Naam.
Hakuna hata kisa kimoja ulikaa chini ukajuta kwa nini umekirekodi, labda ungesaidia na uache hivyo.
Kwa nini? Ukaona hiki ni kipindi kweli?
Wacha nikwambie, naposaidia inatoka kwa roho yangu, na napo document nataka nieleze kwamba kuna watu wamepewa jukumu la kufanya hiyo kazi.
Naam.
Kama sasa Martha Njuki ambaye alikuwa kwa street, msichana amekuwa street family for 10 years. Ni kumaanisha hakuna maafisa wale wamepewa hiyo kazi, hilo jukumu la kusaidia watu watoke kwa street. So sometimes kuna watu serikalini wamelala ambao ni wenzangu. Kuna watu wamezembea kazini.
Kwa hivyo unawaonyesha vile kazi inafaa kuchapwa.
Mimi nataka kuambia go and do your work. Si eti mimi niko na, yani niko na agenda.
Ajenda yafiche.
Agenda yangu ni kwamba watu waamke wafanyie wananchi kazi.
Nasikia ajenda yako ni kutaka kuwa gavana wa
Leo hii no,
Gavana Nairobi, ni
Nairobi
wacha nikwambie.
ukweli?
mwaka 2027.
Wacha nikwambie, gavana wa Nairobi ni wananchi wa Nairobi watachagua.
Naam.
Na Mungu akipanga Jambo huwezi lizuia.
Kweli.
Unajua nini? Kuna mheshimiwa kama Peter Salasya alichaguliwa kutoka nowhere, nobody knew him. So kwa kiti ya siasa hiyo ni ya Mungu. Lakini kazi kama hii, this is a serious thing.
Kuna ya Mungu na kuna matamanio.
This is more serious thing that we need to take
Wewe mwenyewe
Matamanio yako ni gani?
seriously.
watamani nini? Kabla Mungu watamani nini?
Mimi natamani Mungu anipe uwezo mahali naweza kalia niweze ku make decisions za kusaidia watu kama hawa.
Kama katika ugavana.
Ni make decisions, si hilo.
Si hilo. Oh.
Ni make decisions, Nataka unipate.
Naam.
Ni make decisions za kuhakikisha hakuna mtoto anadhulumiwa.
Aha.
Ni make decision kwamba kuna polisi ambaye amekalia pale amezembea kazini afanye kazi, kwa sababu leo hii unaenda kupiga ripoti kwenye polisi. Tulienda Kayole, tumeenda polisi tu, ripoti imepigwa, mtoto amedhulumiwa na mamake mzazi ndiye amempiga.
Naam.
Tukiingia pale kituo cha polisi, hawako wameniona nilikuwa nimevalia kofia. Tunaambia madam, tumekuja, majirani wamekataa, hawezi peleka huyu mtoto hospitali ndiye akuje na P3. Anataka watoto waende, wazazi wapeleke mtoto afanyiwe x-ray, afanyiwe hizo scan zote. Wazazi, watu majirani hawana pesa, mamake ni mlevi. Tulipofika pale aliniambia, wewe unataka kutufunza vile tunafanya kazi. Hivyo yani wana attitude mbaya.
Aha.
So napoyaanika maovu haya, nataka nionyeshe watu kwamba
Kwa hivyo yale ndio maovu nayaanika.
Ndo warekebishe.
huduma kwa wananchi, wananchi ambao tunawafanyia kazi si privilege, si favor tunawafanyia.
Katibu.
As government officers, it's not a favor we are doing to the people.
Naam.
Yeah.
Let's serve them.
Ni haki yao.
It's their right. It's their constitutional right.
Aya. Hapo hapo. Hapo hapo katibu.
Yeah.
Naona makofi yanapigwa.
Makofi jamani, pigeni.
Yeah.
Mimi kwanza kwa sababu ndo nimeingia, sijui kama mmefanya hivi, lakini kwanza kabisa namwangalia Njoki.
Naam. Naam. Naam.
Ndio huyu nimekuoshea ndugu na nimesikia bado hujaoa.
Namwangalia Treeman.
Njoki nasikia on demand sana.
Treeman yuko wapi?
Chima
Ndio yule pale.
So naomba kwanza kabisa, yani jinsi walivyo hawa, tuwapigie tena makofi Njoki na Treeman.
ndo yule. Respect.
Nataka
Lakini tunapowapigia makofi katibu, pia kuna swali ambalo nitakuuliza na usicheke. Inasemekana kwamba ile siku ambayo ulimtoa Njoki ni kama umemtoa showroom watu wamuone awali na sasa. Watu wanasema ulimgeuza geuza sana, yani muangalieni.
Wacha nikujibu hilo.
Nipe ngoja, ngoja, ngoja katibu.
Huyu hapa huyu.
Geuka, nipe nyuzi 360, fanya hivi, yani ilikuwa zaidi mpaka watu wakasema ajenda ni gani, mpaka ni kama pia wewe mwenyewe ulikuwa ni
Ilikuwa zaidi gani? Una
Amefall.
kama
enjoy.
Kama amefall.
umetengeneza gari alafu unataka kuiendesha mwenyewe.
Wacha nikujibu sasa. Wacha nikujibu hilo. Hebu ni sasa gari lenyewe, angalia. Unajua hata gari mzee ama gari iliyozeeka inapelekwa kwenye garage,
Hapo sasa.
Naam.
inafanyiwa service, panel beating unaipiga vile nimempiga hivi.
Naam.
Kisha nilipokuwa kwenye live watu waliuliza.
Unaiendesha.
Sikiza, Rhodes sikufanya.
Unafanyia rote.
Nilipokuwa kwenye live kwenye TikTok watu waliuliza kwamba hebu tumuone, mzungushe tumuone vizuri, kwa sababu unajua huyu ni single. Na
Hata sasa.
Pengine anaweza pata.
nimeambiwa pia Loft nimeambiwa kwamba wewe pia unamezea mate. Kwa sababu Loft alikuwa specific.
Nyakwari is watching.
Akasema kwamba Martha Njoki akuje ndio nataka kumuona. Sasa Loft, unaona vile nimekuoshea?
Tumalizeni kipindi.
Huyu hapa huyu.
Tumalizeni.
Unamuona? Unaona hii ngozi? Ngozi nyororo, mtoto amependeza. Ndio tumemaliza.
Sasa
So, what I was saying,
naomba kidogo, naambiwa niko na dakika 2, naomba tusikie Njoki, ulihisi vipi ukizungushwa zungushwa?
Na unahisi vipi sasa hivi kupatana na pacha yangu?
Uliposhikwa mkono wa Lofty?
Haya, nikafeel mzuri kushikwa kwa sababu nisungushwe, iko watu wangetaka kunishika hivyo kitambo.
Oh, by the way.
Lakini umepata mtu
Unajihisi kuheshimiwa.
Yeah.
Hey, jamani.
Ndo huyo sasa, ndo huyo Martha Njoki mnamuona?
Ehe, namuona we.
Wakasema mguu chupa ya bia, sijui nini nini.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Kwa hivyo unasema hukuhisi kwamba umedhalilishwa, ulihisi raha.
Unaona?
Nikaishi raha kwa sababu sikukuwa nasungushwa nikilalia mangunia.
Kwa hivyo saa hii kazi ni kuzungushwa
Wenyewe.
Kazi ni
ama
Haya,
kuzungushwa tu sasa hivi.
Mchukue nao mzungushe.
hapana, no. No, katika mza tukimalizia naomba sijui kama wananchi wameuliza maswali yao, maanake naomba tuko na dakika moja.
Hata hakuna maswali.
Leo hakuna hata nafasi ya maswali. Ehe, lakini uzuri ulikuwa tumemsikiza Treeman, uko na swali kwake?
Treeman. Swali langu tu kwa Treeman ni kwamba hivi kama Mosiria angekuja bado ungekuwa juu ya mti?
Sikudanganyi, hiyo ndio ilikuwa kwangu.
Hiyo ndaubwiga.
Hapo ndio mtaa yangu.
Hapo mtini.
Nilikuwa niko fiti mbaya. Hapo ndio ilikuwa makao yangu makuu.
Kwa hivyo hukuhisi kwamba Bwana Mosiria amekuanika, amekudhalilisha,
Siku moja.
Amenitoa kwenye hohehahe na kunionyesha mahali naweza rokota rokota kitu ingine, niwache kurokota zile vitu nilikuwa narokota.
shimo la giza? Mi naomba nimalize na swali la kisiasa kwa sababu katibu uko hapa na wewe ni kiongozi. Juzi kulikamatwa shilingi milioni 65, katibu mwenzako wa mipango na maendeleo ya jiji. Nasikia huo ndo mchezo wa makatibu katika kaunti ya Nairobi. Wasemaje wewe katibu wako akifanya vitu kama vile? Mbona hujamwanika huyo? Unanika kina Njoki.
La kwanza, media imecover that story. Pia ni uchunguzi unaendelea. Langu ni kuomba kwamba maafisa wa EACC, maafisa wale ambao wako task kuhakikisha kwamba wamechunguza maafisa wa serikali, waweze kuchunguza uchunguzi, wafanye uchunguzi ambao ni mzuri ili hatua iweze kuchukuliwa kulingana na sheria. Pia waweze kutuchunguza sisi wote. Hata mimi niweze nikachunguzwa kama kuna mtu ambaye ana tashwishi na mimi. Lakini mimi la kusema ni kwamba kula kulingana na mahali umelima.
Oh.
Usikule kupita kiasi.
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 Mimi ile ambao unapata mshahara yangu yanitosha na fungu la 10 imebaki ya kusaidia kina Mother Njoki.
Kina Njoki.
Yule ako na mingi, yeye pia mimi nasema wacha tumwachie nani?
Mungu.
Serikali si Mungu. Kile kitengo cha serikali kinachofanya investigation watuambie ilitoka wapi.
Haya.
So mi na appreciate wa Kenya and especially Loft, ukiwa mmoja wao ambao umekuwa ukini support kwa interviews, unani interview masuala ya wananchi.
Haya.
Pia NTV imeweza kunipatia platform na pia kuna nilikueleza kwamba
Usimamizi.
Katibu, tunafukuzwa.
kuna operation nataka tufanye ya kwa kudeal na wale ambao wanaumiza vijana town, kuuzia watoto mafuta ya ndege,
Haya.
Aha.
na tutakuita uweze kucover live ndio uone kwamba hiyo si kipindi, ni kuchuza
Mafuta ya ndege.
Katibu, tutafukuzwa studioni.
wananchi.
Ehe. Ben huyu ni mmoja wetu ndani ya Gumzo la Sato. Anasema kwamba kuna zawadi kwa katibu.
Hebu lete microphone mpatie Ben.
Wacha niangalie.
Ehe.
Haya, shika.
Haya.
Ben, sema kuna nani hapa?
Huyu ni artist. Hii ni serious.
Ni more serious.
More serious.
More serious.
Igeuze.
Igeuze tu watu waione.
Ndio hiyo.
Ehe.
Ben.
Kwa sekunde moja.
Okay, kwa majina ni Ben Art. Nimezunguka kwa ofisi ya chief mara mingi, so I think mara 5.
Katibu.
Naambiwa yuko ametoka, but sasa siku give up. Sasa hiyo wakati walisema that chief atakuwa guest one day. Sasa nikasema I think this will be my opportunity kumfikia.
Haya. Haya.
Yeah.
Tuendelee wapi?
Asante sana ndugu yangu. Unajua mimi support talent ya vijana.
Haya. Haya.
That's why vijana wengi unitafuta kama huyo ndugu akija anampatia platform. Unajua cha muhimu ni upatie mtu platform ajiongee. Cha muhimu ni upatie vijana platform. Unajua viongozi wengi wamejificha kwa maofisi hawapatikani. Lakini mimi nisipokuwa kwa ofisi niko kwa ground nikifanya nini?
Haya.
Nikiwatafuta vijana.
Nikisaidia vijana, nikisaidia wananchi na nikipeana huduma.
Katibu, tutakukatiza kidogo leo, mambo ni mengi jamani.
Katibu, tutaendelea sehemu ya pili.
Haya, mtazamaji, tukisema bye bye, hapa kuna
Ni nani?
Bikazo.
keki ya mmoja wetu. Tunamaliza na wimbo wa happy birthday Wycliffe Ochola.
Yuko wapi?
Haya, twende.
Na kesi yakatwa na nini?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday, happy birthday.